Yu wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Ana Maria. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa alipotea anapokuja kutoa taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mwambenja, mkazi wa Tabata Barakuda. Nimepotelewa na mpwa wangu Elia Hamza Ngido mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa mkoani Iringa, eneo la Ipogoro. Alipotea nyumbani saa 2 asubuhi alipomwaga mkewe na kwenda kazini, lakini hakurudi mpaka leo. Kwa yeyote atakayemuona awasiliane nami kwa 0714 160 135 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilichopo karibu naye.
Mimi Riziki Abdalla, nakaa Magomeni Kagera, nimepotelewa na mtoto anaitwa Abdalla Guo, umri ana miaka 14. Amepotea tarehe 31 mwezi wa 10 2019. Nilikuwa naenda naye shule, anasoma eneo la Tandale. Wakati niko naye mimi niko mbele, yeye yuko nyuma. Nageuka mtoto sikumuona. Atakayemuona apige namba za simu hizi au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Naitwa Rajab Rashid Namonga, naishi Yombo maeneo ya Sheraton. Nimepotelewa na kijana wangu anaitwa Aisha Ramadhani mwenye umri wa miaka 9. Tarehe ya kupotea ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 10 2019. Mazingira ya kupotea kwake ni kwamba yeye alikuwa anacheza maeneo ya nyumbani, na ilipofika mida ya saa 5 mpaka saa 6 na kuendelea ilikuwa tumuone. Ilipofika mpaka saa 12 ya jioni tukawa na uhakika kwamba huyu mtu ni amepotea moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa hatumuoni tena. Tukatoa taarifa katika vyombo vya baadhi ya misikiti pamoja na vituo vya polisi vidogo. Huyu binti alitokea Mwanza kuja kusoma hapa kwetu hapa Dar es Salaam. Ilibidi aanze shule tarehe 4 mwezi wa 11 2019. Lakini kwa bahati mbaya hatumuoni, amepotea. Kwa yote atakayemuona atoe taarifa kupitia namba ya 0716 39 41 43 au 0688 440355 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu na yeye.
Kwa majina naitwa Agnes Matei Tadei, nimetokea Gongo la Mboto, Ulongoni B. Nimepotelewa na binti kwa majina yake anaitwa Angelina Kesi mwenye umri wa miaka 16. Amepotea tangu tarehe 29 mwezi wa 10 2019 akiwa maeneo ya nyumbani, ametoweka na kuelekea tusipopaelewa. Tunaomba atakayemuona apige simu namba 0654 059 571. Hao atoe taarifa kituo cha polisi alicho karibu naye.
Kwa majina anaitwa Crispin Evarist Kiondocha, ni mkazi wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Nimepotelewa na mpwa wangu anaitwa Joeli Evarist Nainai, ana umri wa miaka 13. Alipotea tarehe 30 mwezi wa 10 2019 mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini, kijiji cha Kitandu, kitongoji cha Kisomboko. Alipotea nyakati za mchana, aliondoka nyumbani muda wa mchana na mpaka leo hajarudi na hatujui yupo wapi. Kwa yeyote atakayemuona apige simu namba 0712 54 80 15 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho jirani naye. Asanteni.
Naitwa Margaret Charange, nakaa Chang'ombe Unubini. Nimepotelewa na binti yangu anaitwa Sarafina Juma Matiko, ana umri wa miaka 23. Ni atakayemuona amepotea tangu Jumapili tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2019. Alitoka asubuhi saa 3, aliniaga anakwenda Magomeni kwa ndugu zake, lakini kule Magomeni hakufika. Kwa atakayemuona anipigie simu namba 0656 33 33 11 au atoe taarifa kwa kituo cha polisi kilichokuwa karibu.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Ana Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.